Mtazamaji wa SNADAREAL- Tv, tumekutana na mkuu wa wilaya ya Urambo, mkuu wa wilaya ya Urambo Comrade Kenan Kihongosi. Bwana, heshima yako mkuu.
Salama, habari.
Watanzania wanaona maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kule Urambo wanayo habari nzuri kuhusiana na maendeleo yanayoendelea kufanywa. Una lipi la
Watanzania watarajie mambo mazuri. Mheshimiwa Rais amefungua fursa, amefungua njia kuhakikisha wawekezaji wanakuja, na uwekezaji katika bandari sio jambo jipya ndani ya nchi yetu. Walikuwepo TICS ambao mkataba wao umekwisha na sasa anakuja DP World. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitafuta wawekezaji mara kwa mara, ila inaangalia vigezo, nani ana sifa, nani ana uwezo, nani atasukuma ajenda za maendeleo. Lakini lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha inaongeza ukusanyaji wa mapato, lakini kuboresha huduma za wananchi. Kwa hiyo ni imani yangu wananchi wa Urambo, wananchi wa Tabora na hata hapa kwenye mkutano wa Mheshimiwa Katibu Mkuu ambao tumekuja, wananchi wataweza kujua nini serikali yao inafanya kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuwahakikishie kwamba kila kitu kiko salama, nchi iko salama, bandari iko salama. Kinachofanyika ni kwa namna gani serikali ya Tanzania iweze kupiga hatua kubwa ya maendeleo. Hivyo wawe na amani kabisa, wajue kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake wako imara kabisa kuhakikisha huduma bora za Watanzania wanakwenda kupata kupitia uwekezaji mbalimbali ambao unafanyika. Na pia uwekezaji wa bandari sio tu Tanzania, nchi nyingi tumeona hata Afrika Kusini wamepata mwekezaji. Ukienda pale Kenya wamewachukua hao hao DP World, wamewapa bandari zaidi ya 2 mpaka 3. Kwa hiyo sio jambo jipya, kikubwa ni kuwa na subra, waiachie serikali ifanye maamuzi sahihi, na mwisho wa siku wanufaika wote tutakuwa ni Watanzania. Lakini tuna imani na serikali, tuna imani na Mheshimiwa Rais na tuna imani katika uwekezaji ambao unakwenda kufanyika.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nje ya uwekezaji wa bandari ambao ndio Watanzania wanataka kufanya kama ajenda kubwa na kusahau kwamba kulikuwa na afya, elimu, miundombinu, utalii na mambo mengine. Kwa Urambo tuzungumzie afya, elimu, maji, ambayo kwa awali maji ilikuwa ni kitendawili Urambo, ilikuwa hatua zilikuwa nyuma sana. Kwa sasa Urambo wanasemaje kuhusiana na afya, elimu, maji na miundombinu?
Kwanza wilaya ya Urambo tuko vizuri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika sekta ya maji tumepewa mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambao upo ndani ya miji 28 na ule mradi umeshafika Tabora mjini. Sasa hivi wanaanza kulaza mabomba kuelekea Urambo, Kaliua mpaka Sikonge. Kwa hiyo changamoto ya maji itamalizika katika wilaya yetu ya Urambo na huo mradi unaanza kutekelezwa mwaka huu. Lakini jambo la pili, tumepewa bilioni 5 na milioni 900 kujenga bwawa kubwa la Kalemela ambalo litakwenda kusupply maji katika maeneo mengi ndani ya wilaya ya Urambo. Lakini sambamba na hilo, bado katika umeme miundombinu chakavu yote imeshatolewa, imefungwa mipya na serikali imetenga bilioni 31 kujenga kituo kipya kikubwa cha kupozea umeme. Hivyo pale umeme ule utaunganishwa katika gridi ya taifa na changamoto ya umeme Urambo itakuwa imemalizika. Lakini sasa hivi tunapozungumza, lazima wananchi wa Urambo wafahamu kero ya umeme kukatika mara kwa mara imepungua kwa asilimia kubwa. Sasa hivi umeme unakuwepo, kama changamoto ikitokea ni mara chache sana, ambayo ni mambo ya kawaida. Katika afya serikali imetoa milioni 900, tunajenga hospitali mpya ya wilaya, na Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana katika hili kwa sababu fedha zile ni nyingi na hospitali mpya ya wilaya inakwenda kujengwa ndani ya wilaya yetu ya Urambo. Lakini kwenye elimu tumepokea fedha nyingi, ujenzi wa shule mpya unaogharimu milioni 565 tumepewa, na juzi tumepewa fedha nyingine zaidi ya milioni 603 kujenga shule mpya katika kijiji cha Igongoli. Lakini miradi ya busti inaendelea, ujenzi wa madarasa na kadhalika. Katika sekta ya elimu Urambo tuko vizuri, na kidato cha 5 na 6 tunaanza kuwapokea mwezi wa 8. Madarasa yatakuwa tayari, mabweni yatakuwa tayari kwa watu waje kupata huduma za elimu. Kwa tunaishukuru serikali katika hayo yote. Mambo makubwa yamefanyika na kazi kubwa inafanyika. Ukienda sekta ya barabara, TARURA wamejenga barabara za lami, kwa mambo yako vizuri.
Tumeona Mheshimiwa Rais bado anaendelea kuwa na imani na sisi vijana kwa kutupa nafasi mbalimbali. Tumeona unaendelea kuwakumbusha watu umuhimu wa mazoezi kuhusiana na Urambo Samia Jogging kama sijakosea, na inaendelea vizuri. Vipi hiyo kampeni imepokelewaje na wana Urambo?
Kwanza wana Urambo wanampenda Mheshimiwa Rais na wana Urambo wapo tayari kushirikiana na serikali. Na tunatambua Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais aliagiza nchi nzima watu wafanye mazoezi, na ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wana Urambo katika swala la mazoezi wametunga mkono, na nafikiri mnaona kwamba watu wanajitokeza kwa wingi kuhakikisha wanaboresha afya ili kujikinga na magonjwa yanayoambukiza. Hivyo Urambo sisi na Samia, na kazi inaendelea kwa spidi kubwa. Tunashukuru sana.
Una ile kauli mbiu yako tunasema Samia Tanzania.
Tanzania na kazi iendelee. Samia.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Amina, asante sana.
Nashukuru sana.